Mimi nimefurahi mmerekebisha kasoro ndogo ndogo, mmerekebisha. Nafuatilia watu wanaokuja kazini, bado kuna uchelewaji wa baadhi yenu, lakini kwa kiwango kikubwa excuse imeanza kupungua. Mwisho niliwaahidi nitawapa bonus, nitamwachia bibi hapa 500,000 bonus ya kuongeza viewers, na mkivuka milioni 11 bonus ya milioni. Mkivuka tu milioni 11, sawa Amani, mwisho wa mwezi mkivuka milioni 11 bonus ya 1 million. Sasa hivi nimetoka safari, nataka niwape milioni, lakini mnajua safari yangu mimi gharama yake, unajenga banda kama analokaa Mkeenge lile na unapiga na rangi na Nirudie kuwapongeza, hongereni kwa kazi, na wasihi sana mjitahidi. Sawa Elmas, na wewe nikupongeze, umefanya vile ninavyotaka sasa, ingawa ongeza ubunifu, ongeza ubunifu, lakini unakwenda vizuri na utakuwa eneo hilo litakuwa eneo lako na kuona mbali katika eneo lako lile. Yaani umeshaanza kulipatia. Sasa shikilia hapo hapo. Baada ya miezi 6 ijayo utakuwa best kabisa. Shikilia hapo hapo, usiwe na haraka ya maisha. Yaani usiwe na haraka, wewe shikilia hapo hapo. Ridhika na kidogo, wewe una majukumu, una watoto. Kwa hiyo wewe usiwe na haraka. Kaa, tulia, fanya, ongeza juhudi, ongeza creativity, utafika mbali. Sawa? Haya. Basi nadhani nimemaliza kikao. Kama mna ushauri niwaeleze tu kwamba safari yangu kwa kifupi pia ilikuwa nzuri. Tumefanya ziara kwenye nchi takriban 9. Lengo ni kujifunza, kupumzika na kuona wenzetu walivyo. Ziara hii ilikuwa na mafanikio pengine kuliko ile Bugatti Tour ya mwaka jana, lakini pia nataka mke wangu naye akaone kwa hajawahi kwenda Ulaya. Nakutana pia na mabalozi, kufanya interview, nimetengeneza connection. Mimi huwa sifanyi ziara isipokuwa connection ambayo ni fursa za kibiashara, lakini pia nimeongeza sana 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 ufuatiliaji wa diaspora kwenye Manara TV. Sijui kama hilo mnalijua. Hakuna diaspora alipo Europe ambaye haja subscribe Manara TV. Hayupo. Kila ukiona, kila ukiona, what? What? Nakutana na makundi ya diaspora. Yaani sisi kama ingekuwa zile namba zinaonyesha idadi ya subscribers wetu, sisi tungekuwa tunaongoza Tanzania kwa diaspora kutoa. Na kwa sababu ya hizi ziara kwenda unakutana nao, wanakuona ni sehemu yao, unasikiza changamoto zao, una share nao mawazo. Hata Marekani tuna ufuatiliaji mkubwa sana wa diaspora. Kwa hiyo hicho kitu pia najivunia sana. Na diaspora ndio wanatuongezea hizi vifurusi vya YouTube. Akiingia yeye tofauti na anapoingia Shomvi kama Mkeenge yuko zake Mwanalumango. Diaspora akiingia akiwa Marekani au Uingereza au wapi kule anakupa hela nyingi kwa sababu wale wana matangazo mengi. Kwa hiyo mtengeneze content nyingi zinazowafurahisha wao na zinazowahusu. Mfikirie hilo jambo Ili tusiwapoteze. Tusiwapoteze kabisa. Alhamdulillah, ziara ilikwenda vizuri, vijana nimewaacha mkoa wazima na nimerudi mkoa wazima. Endeleeni kupambana na hope tutafikia malengo. Twendeni hatua kwa hatua. Vipindi mmesema vina gharama kubwa, havilipi. Lakini for future, Hopman, utabaki hivyo mpaka lini? Janjis, Betha, mtabaki hivyo mpaka lini? Sababu na nyinyi na maisha yenu, mtengeneze majina yenu, na opportunity ni hii. Na nimewapa hiyo nafasi. Sawa, vipindi vinatengenezwa kwa gharama kubwa, havilipi bado. Haviwezi kuanza kulipa leo. Shida nyinyi mnakuwa na haraka. Huyu kipindi chake sasa hivi nadhani kinaangaliwa sana. Sijui kama mnafuatilia. Hata comments zinakuwa nyingi sana. Ni vile tu unavyo create mwenyewe kitu chako. Na nyie msione viewers 70, viewers 60. Haiwezi kuanza kwa siku ya kwanza tu ikawa na viewers wengi, haiwezekani. Fikirieni, mimi bado na imani mna uwezo wa kutengeneza content. Okay, zitakuwa na gharama, zitatuingiza gharama, lakini in future zitakuwa zina faida sio tu kwa kampuni na kwenu. Ni platform. Hii ni platform, watu wanakujua. Wakati mwingine sio hela direct, lakini kujuana na watu, connection. Hamna vipindi, nani atawajua? Umaarufu wenu utashuka. Elmas atawaacha. Fikirieni hilo. Mimi bado na imani ni bora niweke hela ya vipindi mwanzo, baadaye vitakuja kulipa tu. Sawa?
Ndio.
Vitakuja kulipa tu. Hilo sio jukumu lenu. Basi nimeongea kwa kirefu, umaarufu wenu utashuka. Elmas atawaacha. Fikirieni hilo. Mimi bado na imani ni bora niweke hela ya vipindi mwanzo, baadaye vitakuja kulipa tu. Sawa?
Ndio.
Vitakuja kulipa tu. Hilo sio jukumu lenu. Basi nimeongea kwa kirefu, tumekaa na umaarufu wenu utashuka. Elmas atawaacha. Fikirieni hilo. Mimi bado na imani ni bora niweke hela ya vipindi mwanzo, baadaye vitakuja kulipa tu. Sawa?
Ndio.
Vitakuja kulipa tu. Hilo sio jukumu lenu. Basi nimeongea kwa kirefu, umaarufu wenu utashuka. Elmas atawaacha. Fikirieni hilo. Mimi bado na imani ni bora niweke hela ya vipindi mwanzo, baadaye vitakuja kulipa tu. Sawa?
Ndio.
Vitakuja kulipa tu. Hilo sio jukumu lenu. Basi nimeongea kwa kirefu, tumekaa na nyinyi siku nyingi.